Ndugu mpenzi, karibu katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili tuendelee kujifunza. Leo nilitaka tuangalie kitu kimoja kwamba ulishawahi kuwaza kwamba utakapokufa utaenda wapi? Ulishawahi kuwaza hilo? Je, baada ya kifo kuna nini? Kuna masomo mengi tuliyowahi kuyapitia nyuma, lakini mimi ningependa tuende kwa ufupi sana. Jiandae katika maisha yako, maandalizi ni sasa, wakati uko hai. Siku utakapokufa, siku utakapokufa utakuwa umekufa na utasubiri ufufuo, aidha uurithi ufalme wa mbingu au uchomwe moto milele. Na wafu hawajui neno lolote. Kama anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu. Kwa hiyo kwenye swala la kifo ni kwamba kifo ni halisi na ni lazima wanadamu wengi watakufa, lakini sio wote. Kuna wanadamu watakaokufa wakati Kristo anarudi wenye dhambi, na kuna wanadamu watakaokuwa hai wakati Yesu anarudi wenye haki, watakuwa hai. Ila umwili wa kufa, kufumba na kufumbua, tutavishwa mwili wa kutokufa. Huu mwili utaondoka, tutapewa mwili mwingine. Kwa hiyo ule mwili wa dhambi utaondoka, tutapewa mwili mwingine. Kwa mfano tukimwangalia Elia, Elia hakufa, lakini Elia alibadilishwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha kinakuonyesha kabisa kwamba ni kitabu cha Samueli Wafalme, kinakuonyesha kabisa namna ambavyo Elia alivyopaa mbinguni na gari la moto, kitabu cha Samueli. Sasa Musa alikufa na mpaka sasa wako mbinguni. Sasa ile ni mifano tulionyeshwa kwamba yupo aliyekufa akafufuliwa na yupo aliyevishwa mwili wa kutokufa. Kuna kina Enoch, wao walivishwa mwili wa kutokufa. Lakini katika yote inatupasa tujiandae mimi na wewe. Je, umejiandaaje katika wakati huu wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu? Je, ukifa wakati Yesu anakufufua utakwenda wapi? Hicho ndo kiini na hiyo ndo sababu kuu. Sasa kama kweli wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni, ya kupasa ndugu yangu ufanye matengenezo ya maisha yako. Lakini kama wewe ni mwanasafari wa kwenda motoni, ishi utakavyo, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kutumiwa kwa nguvu. Kristo pia alituelekeza tuhubiri kwa kila kiumbe atakayeamini, sio lazima aamini. Atakayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo hii sio swala la kutumia nguvu. Ukiona dini fulani, serikali fulani inatumia nguvu swala la imani hadi kuwaua watu, hiyo ni kazi ya shetani, anataka kukupotosha, kama tulivyokwisha kuangalia wakati uliopita kwamba yule mnyama aliyetoka katika bahari na yule mnyama aliyetoka katika nchi wakatengeneza sanamu, wakafanya wakubwa kwa wadogo waisujudie ile sanamu. Ambao waliisujudia hiyo sanamu ni ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo tangu haijawekwa misingi ya ulimwengu. Lakini kwa wale ambao tumeamua kujitoa maisha yetu hata kufa, tumeamua kuwa na Mungu pamoja, tutaurithi ufalme wa mbingu na tutaishi sawasawa na matakwa ya Mungu, lakini hatutoweza kuabudu kwa lazima. Hiyo ujue kabisa haiwezi kutokea kwa wale watu walioamua kumfata Mungu kweli. Hatutoweza kuabudu kinyume na taratibu za Mungu. Hatutoweza kuwalazimisha watu waabudu kama sisi tunavyoamini.
Ila ujumbe utakufikia. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, maana zimefika hata juu na Mungu amekumbuka hukumu yake. Kwa hiyo hatuwezi kulazimishwa na hatuwezi kulazimisha. Na wewe kama kweli huyo Mungu wa mbinguni unaamini kweli unamfuata, kwa nini umlazimishe mtu kuabudu neno la Mungu? Mungu anashindwa kukulazimisha? Mungu anashindwa kumlazimisha hadi wewe ulazimishe? Haya mambo ni ya imani. Huwezi kumpandikiza mtu imani ya lazima. Na Mungu hatumii nguvu. Mungu angelitaka wanadamu wote wangelimtumikia. Akitaka tena kutumia nguvu, anatumia uweza tu alionao. Lakini ametuachia uhuru kwa sababu kila mtu inampasa aenende sawasawa na anavyoona kwamba ni vyema. Kwa hiyo umejiandaje mpendwa kumpokea Kristo anaporudi mara ya pili? Je, umejiandaa kuchomwa moto au umejiandaa kuurithi ufalme wa mbingu? Mimi binafsi nimejiandaa kumpokea Masihi ajapo mara ya pili. Pia ningekuomba uwe tayari, maana hii ni swala la kwako mwenyewe. Hakuna lazima, hakuna kutishana, ila utambue ya kwamba ningekuomba ya kwamba uwe tayari kumpokea Masihi ajapo mara ya pili, na sio chomwe moto wa milele bana. Duniani hapa tumeishi kwa tabu sana. Hizo raha unazoona watu wanasema wanaishi kwa raha, hakuna kitu. Shida, tabu. Watu wana fedha wana magonjwa, watu wana fedha wanaishi maisha ya kuwindwa kama wanyama. Watu ni maskini maskini, lakini mbinguni hakuna kilio, hakuna maumivu, hakuna dhambi yoyote, hakuna njaa, hakuna jua, hakuna giza. Kwanza mbinguni tunaishi miaka 1000, baadaye tunakuja kuishi duniani maisha ya umilele. Muombe Mungu sana uwe katika Yerusalemu mpya. Amina. Pia ndugu yangu usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Son of God TV Online ili uendelee kujifunza na mimi tujifunze na wewe pia katika nyakati hizi za kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Asante na kwaheri.